Bilwakas Ahmed Ayub, kocha wa New Boys FC, kocha msaidizi wa New Boys FC.
Na mwalimu, mchezo umemalizika, umepokea kichapo cha 3-0 kutoka kwa timu ya Jang'ombe Boys. Labda tatizo lilikuwa wapi?
Ya, mpira, pati ya mpira, na tumekubali kushindwa kwa sababu Jang'ombe Boys walikuwa wazuri zaidi yetu. Na tatizo kubwa ilikuwa ni kukatika kwa timu yetu, ulinzi, makosa madogo madogo ya mpira ambayo yamejitokeza. So ndio mpira.
Unahisi labda walikuwa wazuri sehemu gani wapinzani wako siku ya leo?
Kwenye kumalizia, wamaliziaji wao walikuwa wazuri, hawakucheza na nafasi kama tulivyocheza nazo sisi. Kwa hiyo walipopata nafasi zote wao wametumia, na ndio maana wakatuadhibu. Na hisi wametumia kama nafasi 6, 3 zikawa za uhakika.
Na kwa upande labda wa timu yako, labda ilikuwa dhaifu upande gani leo mpaka ikaruhusu magoli matatu?
Kukatika kwa timu kuanzia midfield na ulinzi, lakini tutengeneza next time, tunajifunza. Unapokosea unajifunza.
Unadhani labda ulifeli kimbinu leo katika mechi hii?
Naweza kusema ndio, kwa sababu tumepoteza mchezo wetu na hatukutegemea hivyo. Tumejaribu kushinda mechi lakini tumekosa nafasi hiyo.
Mwendelezo wa mechi zinazokuja, mategemeo yako na matarajio?
Mategemeo yangu kukosa ndio kujifunza, au kukosea. Unapokosea unatakiwa ujifunze. Kwa maana tulipokosea leo, nategemea tunaenda kurekebisha na yasijitokeze tena kwenye mechi zijazo.
Wito wako kwa mashabiki wenu?
Wito wangu tusichoke, huu ndio mwanzo na tutegemee mazuri, kwa sababu ndo kwanza tunashiriki ligi na tunajifunza kwa makosa ya leo na tunarekebisha.
Ndo kwanza umecheza mechi moja, ni mechi ambayo bado huwezi kutafuta ubingwa wala kuzuia daraja, lakini kwa mtazamo wako utabakia?
Kubakia hapa lazima, na inawezekana hata kupandisha, tunaweza kupandisha maeneo.